Asalamu alaikum, mimi naitwa Dr. Isa Musa Ali, ni kaimu mkuu wa Chuo cha Maendeleo ya Utalii Zanzibar kilichoko Maruhubi mjini. Chuo hichi ni chuo kilichogatuliwa kutoka Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar tarehe 27 mwezi wa 3 2026. Tayari sasa hivi tumepata usajili wa NACTVET wenye namba REG/NACTVET/1378. NACTVET wametupa ithibati ya kusomesha masomo kwenye sekta ya hospitality, tourism and travel. Vile vile wametupa tour guiding, pastry and bakery, halafu wakatupa na ithibati ya kusomesha culinary arts. Hapa tunasomesha mapishi mbalimbali, tunamfundisha mwanafunzi kupika mapishi mbalimbali, kuandaa menu, kuandaa starters, kuandaa main course na kuandaa dessert. Kwenye masomo ya hospitality hapa mwanafunzi tunamfundisha front office, yani receptionist, tunatoa watu wa kufanya booking, haswa booking za vyumba. Katika kozi hii ya hospitality tunasomesha housekeeping. Na kwenye kozi ya traveling hapa tunamsomesha mwanafunzi wetu aweze kufanya kazi katika travel agent, katika tour operator, kama ni kuwasimamia wageni, kupanga misafara yao na kupanga mahitaji yao. Na kwa sasa hivi chuo hichi kitakuwa ni chuo cha kati. Tuna aina mbili ya kozi kwa tatu, tuna kozi ya certificate na diploma. Kwa level ya certificate, yani cheti, mwanafunzi ili ajiunge na ZITOD, mwanafunzi anatakiwa awe na D4. Katika D hizo 4 isiwemo ya dini, anaweza akajiunga na kozi ya cheti ambayo hiyo itakuwa ni mwaka mmoja. Asokuwa na D4 awe amemaliza mafunzo ya VETA au VTA. VTA tunafahamu hapa iko Mkokotoni, iko Makunduchi na ipo Mwanakwerekwe. Lakini awe amemaliza level 3 na vile vile atapata sifa ya kujiunga na kozi hii ya cheti au yani ya certificate kwa kada yoyote, iwe hospitality, iwe culinary art yani mapishi, iwe travel au iwe pastry and bakery, yani mambo ya kuoka mikate pamoja na keki. Na kwa level ya diploma kuna miaka miwili ambayo tunaita level 5 na level 6. Ili mwanafunzi ajiunge hapa level 5, sifa yake ya kwanza awe amemaliza level 4 ile ya mwaka mmoja, ama kasoma chuo hichi au kasoma chuo chingine chochote, lakini awe amemaliza level 4. Sifa yake ya pili awe kamaliza form 6, lakini awe na simple pass moja na subsidiary moja, yani awe na E au S, hiyo kwa minimum. Akiwa nazo kubwa zaidi itakuwa aula zaidi, hiyo kwa mwanafunzi ambao tayari anataka kuingia level 5 ambayo hiyo ni diploma. Kwa level 6 yani diploma mwaka wa pili, lazima awe amemaliza level 5 kwa masomo yanayoshabihiana au yanafanana na masomo yetu hapa ya utalii au na ukarimu. Na hizi kozi zote certificate itakuwa ni mwaka mmoja na diploma ni miaka miwili. Akishapata diploma hapa mwanafunzi anaweza akenda akajiunga na degree katika Chuo cha Taifa cha Zanzibar, yani SUZA, au ni vyuo vingine. Na vile vile tutakuwa tuna course, short course. Hizi short course tutakuwa tunazo nyingi, na nyingi yao ni tailor made. Tutakuwa tuna short course ya intensive hotel management, hapa tunamsomesha mwanafunzi kufanya kazi hoteli. Hii itakuwa ni miezi 6, atasoma ndani miezi 3 na tutampeleka field ni miezi 3. Vile vile tutakuwa tuna tour guide, yani awatembeza watalii. Vile vile tutakuwa tuna short course. Hizi tour guide tutakuwa kuna mbili, short course itakuwa mbili. Kuna short course za wiki 5 na short course za miezi 3. Huo ndo mfumo wetu. Na tutakuwa tuna course nyingine ndogo ndogo kama hizo za IATA, cake decoration, na tutakuwa tuna course nyingi ambazo kila muda tutazirelease kwa jamii ili wafahamu. Lakini kwa ufupi, kila course ambayo inahusiana na mambo hoteli au hospitality pamoja na tourism, hapa ndo sehemu yake rasmi. Na sasa hivi dirisha la udahili au dirisha la kusajili wanafunzi limefunguliwa na NACTVET tangu tarehe 28 mwezi wa 5 mpaka tarehe 10 mwezi wa 7. Baadaye dirisha litafungwa na litafunguliwa kwa mujibu wa mahitaji yanavyotaka. Lakini ni waase tu wazee pamoja na wanafunzi wanaotaka kujiunga na ZITOD, hichi kipindi hichi hapa ndo kipindi kizuri zaidi cha kufanya udahili. Wasisubiri mpaka dirisha la pili au dirisha la tatu. Panapo majaliwa, ZITOD itaanza kusomesha masomo haya ya long course, yani kwa level ya certificate na level ya diploma kuanzia mwezi wa 9. Lakini kwa yale masomo ya short course tukijaliwa baada ya mwezi mmoja mbele tutaanza mwezi wa 8 tutaanza.
Kusomesha masomo ya short course. Hapa sisi tunasomesha mafundi ili wapate ujuzi, wapate skills za kufanya kazi katika mahoteli, kufanya kazi katika ma tour operator, kufanya kazi katika ma travel agent, mashirika ya ndege na mashirika ya meli kama zile cruise, kwa sababu tuna portion ya kufanya cruise. Chuo chetu hichi kimebahatika kuwa na facility na miundombinu ya kisasa na ya kimataifa, kwa sababu lengo letu ni kupata zile hand on training. Tunamtoa mwanafunzi hapa awe tayari amekamilika, aenda field. Hatutoi mwanafunzi ambao tayari atakuwa bado practical hana, no, hapana. Tunatoa mwanafunzi hapa ambaye amekamilika, na ndio maana tuna laundry mbili kubwa, tuna mashine kubwa za kukaushia za kisasa, tuna vyumba tisa. Vyumba tisa hivi tumeviweka kwa ajili ya mafunzo kwa vijana wetu. Vile vile tunavitumia kulazia wageni kwa sababu mwanafunzi apate zile training za kweli za kweli kweli. Na vile vile tuna majiko matatu ambayo tunapika vyakula kuanzia breakfast, lunch and dinner. Na yoyote tunayatumia kwa ajili zaidi ya kuwapa mafunzo ya vitendo vijana wetu. Tuna kumbi za mikutano mbili, kwa vile tuna portion ya event management. Hizi kumbi tunazitumia kama ni sehemu ya practical kwa wanafunzi wetu katika kumanage hizo events, kwa sababu kila kitu tulikoko hapa tunakitumia kwa ajili ya kumjenga kijana huyu apate hizo skills. Tuna incubation, kituo cha kulelea wajasiriamali. Miongoni mwa malengo yetu ni kumwezesha kijana aweze kufanya kazi hoteli na vile vile kijana aweze kujiajiri au kuajiriwa, na ndio maana tuna hiyo incubation, kituo maalumu kwa kulelea vijana wetu. Tunampa skills za kupata masoko, tunampa skills ya kuupgrade product yake, tunampa skills kufanya interaction na wateja wake bure kabisa. Tayari tuko mbioni chini ya mradi ambao tayari umeletwa na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar unaitwa Sebebu, ambao wanatusapoti katika hiyo incubator. Hiyo incubator mwanzo ilikuwa ni sehemu ya SUZA, kwa vile chuo kimegatuliwa, kwa na sasa hivi imekuwa ni sehemu ya ZITOD, na lengo kubwa ni kuwalea wajasiriamali, haswa wale vijana wetu hapa. Vile vile hatukuacha nyuma wajasiriamali waliokuwa kwenye sekta ya utalii, ambao pale wanafanya kazi zao kwa vijijini, wanafanya kazi zao kwa mabichi, wanafanya kazi zao katika maeneo tofauti tofauti. Na tuna mradi zaidi, tutawafikia wote hatua kwa hatua. Kwa uchache, kwa chuo hichi kimejipanga zaidi kumpa skills, kumpa ujuzi kijana wa Kizanzibari na kijana wa Kitanzania ili aweze kukizi soko la ajira. Na hapo hapo na malengo hayo yanakwenda sambamba na ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi au chama tawala. Hicho ndio kilichotuongoza, na vile vile tunaongozwa na maono ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi. Kuna lengo jingine kubwa ambao hakuna chuo hata kimoja kwa hapa sasa hivi Tanzania ambao tayari kinakwenda kuwa na partner wa nje katika kufanya mashirikiano. Tumepata partner anaitwa NHI from Oman, na yeye anakuja hapa, haji peke yake, anakuja na taasisi, anakuja na ithbati. Kwa mfano, mwanafunzi atakayesoma hapa atapata certificate, atakuwa satisfied na CTH ya UK, na mwanafunzi atakayesoma hapa masomo ya travel atakuwa amekuwa satisfied na IATA kwa masomo ya traveling na aviation. Kana kwamba haitoshi, vile vile tutakuwa tuna City and Guilds, shirika moja au ni chuo kimoja kikubwa kinachohusiana na mambo hospitality miaka na miaka. Kwa hiyo mwanafunzi akisoma hapa atakuwa well recognized around the world. Atakuwa tayari anaweza kuajiriwa katika hoteli kubwa katika nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo mwanafunzi hapa ni sehemu yake sasa, ni sehemu ya kujikomboa ili akaweze kuja awe na viwango vile vya kimataifa ambavyo vinakubalika kwa mujibu wa sifa na miongozo ya industry hizi mbili, yani industry ya tourism na industry ya hospitality. Na hayo ndo malengo ya serikali ya awamu ya 8, kumfanya mwanafunzi wetu atambulikane kimataifa. Na sisi alhamdulillah, serikali imetuwezesha, tuna workforce ya kutosha, yani tuna wafanyakazi wa kutosha, tuna walimu waliobobea wenye ujuzi, wenye elimu ya kutosha, tuna vifaa kama nilivyoonesha, na tuna mashirikiano makubwa ya taasisi za nje na taasisi za ndani. Mfano, tuna mashirikiano na NCT, Chuo cha Taifa cha Utalii cha Tanzania Bara, chuo cha Mweka, tuna mashirikiano. Tuko vile vile katika stage ya kumalizia mashirikiano na chuo cha Kenya kinaitwa Kenya Utalii College, na vile vile tuko katika Mashirikiano na chuo cha Karume, tuko katika mashirikiano na chuo cha IPA, tunakwenda vizuri kwa Zanzibar, na vile vile tunapata backup ya hali ya juu kutoka Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale. Tunapata usaidizi wa hali ya juu wa haswa kwa kupitia Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA. Na ndio maana ZITOD tumeweza kufanya mambo makubwa ndani ya kipindi kifupi, kwa sababu tayari tuna taasisi zinatusupport ziwe za ndani na ziwe za nje. Na ndio maana katika ndani ya miezi mitatu chuo hichi tumeweza kupata usajili, tumepata ithibati kutoka NACTVET, na ndani ya miezi mitatu tumeweza kutengeneza website yetu, tumeweza kutengeneza mfumo wetu wa udahili, tumeweza kutengeneza mfumo wetu wa mitihani wetu wenyewe. Tumeweza kufikia majirani zetu kuambia bwana, sasa hivi pana chuo kinaitwa ZITOD na tunataka ushirikiano, kama tuko tofauti na vyuo vingi. Yani ZITOD Center of Excellence in Tourism and Hospitality.